Au wanachama wa Simba kipato chao, yani tuseme purchasing power ni kubwa zaidi. Kwa maanake ikiwa SportPesa wana bid zaidi. Kwa hivyo ukija ukiniambia kwamba bana mimi nilinganishwe na mwenzangu, sisi tumewekeza, tumepata matokeo vikombe 4 viliotokea, Confederation 2, Simba Queens 2, back to back Champions League quarter finals. Sisi tuko kwenye nafasi ya 12 sijui 13, wenzetu wako 88 sijui 90. Sasa unaniambia kwamba mtu anajitokeza kutoa sponsorship anilipe mimi hela sawasawa na mwenzangu, hiyo siwezi kubali. Hapo tutagombana. Kwa hivyo lazima mjue kwamba sisi we are the pioneers kwenye miaka 4 kurudisha ligi yetu kwenye ramani ya Afrika. Leo we are number 12 in Africa, number 12 in Africa, na hakuna mtu wa kubisha kwenye hili jambo kwamba Simba has been instrumental kufanikisha hili jambo. Mipango ya baadaye, tumeanza na Mo Simba Arena, lakini tuna plans, there are big plans, big plans, yani tutafanya press ya hiyo big plans. Tutakuwa na viwanja 8, tunataka yani vision yetu kujenga stadium yetu, youth academy, real estate, ili tuweze kupata mapato, tuweze kucompete na Al Ahly. Leo Al Ahly ana uwezo wa kununua mchezaji for $1 million, $2 million kutokana na bajeti yao. Kwa sasa sisi lazima tujipange. Kwa hivyo kuna plan kubwa sana na kuna kamati maalum ambayo inafanyia hiyo kazi kuweza kwamba kusogeza Simba ili bajeti yetu iwe mara 4 mara 5 zaidi kubwa, ili mwisho yote shabaha yetu ni kushinda Champions League. Malengo yetu kuendelea kutetea ubingwa wetu, kushinda vikombe, lakini mara hii tujaribu angalau hii quarter final. Sasa unajua haipendezi tena kwa ajili ya Simba. Juzi nimemsikia nani kocha wa Al Ahly amesema kwamba bana, nimefungwa na Bayern Munich na nimefungwa na Simba, na kati ya timu zote ambazo moja ya timu ambayo imenipa kazi ngumu ilikuwa Simba. Kwa hivyo we are almost there. Na mimi vision yangu au tuseme shabaha yangu, sintaridhika mpaka Mungu atujalie tushinde Africa Champions League.
Naam, huyo ni Mohamed Dewji ambaye leo baada ya maneno ya muda mrefu kuhusiana na zile bilioni 20 mzigo umewekwa ubaoni. Kwa mjadala unahamia wapi? Maana ilikuwa mjadala ukiongea mzigo umewekwa.
Wabongo haishiwi. Tanzania.
Mzigo una
Yaani Tanzania kila wakati anatafuta upenyo mdogo aweze kukimbia nao.
Hapa pakubwa panang'aa, lakini atafuta padogo palipochafuka hapo hapo anang'ang'ania.
Anatoka napo.
Ukisema mzigo umewekwa, labda kwa faida ya wasikilizaji, wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba, mzigo umewekwa, umereflect kwenye account na ukathibitishwa labda na mwenyekiti kwa niaba ya wanachama, namzungumzia Mangungu, au mzigo umewekwa kwamba turidhike kwa kuona ile hundi mfano wa fedha ikisainiwa na yeye kama mwekezaji katika hafla ya leo ya waandishi wa habari.
Sasa hiyo Edgar unatuuliza sisi au maana hiyo Simba
Au namuuliza Mangungu.
Ndio maana nasema kwa faida kwamba hii tumeona tu mfano wa hundi
Simba ndio wanajua. Lakini ile hundi sio mwishoni kule na maelezo endorsement yana
20 billions only, na mimi nilibahatika kuona, lakini wa kuthibitisha kwamba jamani ambaye nafikiri ni mwenyekiti kwa niaba ya
mwenye dhamana baadaye mwenyekiti alikuwepo.
Alikuwepo.
Yule wa bodi ya wadhamini, yule mjumbe wa bodi ya wadhamini.
Mgoi, Adam Mgoi.
Yule ndo mhusika kwa sababu si ndo assets za klabu zinaondoka. Manake assets za klabu zikiondoka zikienda kwenye kampuni, kwa sababu amesema mchakato unaofuata ni zile assets za klabu kwenda kwenye kampuni. Manake sasa zile assets haziwezi kwenda kama ile hundi haijawa transacted na kumeonekana kwamba kuna exclusion ya ile hundi, kwa sababu ile hundi ile ni unaweza kaandaa tu hata wewe ukaweka lolote, lakini mwisho wa siku kwenye kuhamisha zile mali za klabu ziende kwenye kwa maana kwamba kuhamisha, kwa sababu mpaka brand itaenda kwenye itamilikiwa na kampuni.
Issue yangu ni kwamba tunazungumzia 20B zimewekwa,
Of course kama amekuja kutuambia
Yani kuna mwanzoni sijajua kama zitakuwa zimewekwa kwenye mfumo, lakini nafikiri ndio mfumo ambao ulikuwa wana malengo nao, ni kuwekwa kwenye mfumo kama wa fixed account, Ambao utakuwa kila baada ya muda fulani ile bond inakuwa
zinasoma kwenye account.
Treasure bond ile.
inatengeneza faida. Ile faida ndio inayotoka kuja kufanya kuitumia, lakini sio mzigo kama vile wa udhamini vile, bwana timu yako labda tuseme
Siamini Vicheko FC.
Siamini Vicheko FC, akaunti yako Siamini Vicheko FC, afu mzigo umeingia, afu unaweza kuchota ukaanza kufanya matumizi yako.
Matumizi yako.
Lakini nafikiri ndio iko kwenye mfumo huu ambao mzigo unaingia, unakaa kwenye fixed account ambayo ndio hiyo bond. Kwa hiyo ile inatengeneza faida kila baada ya muda fulani kulingana na wao wanavyokubaliana. Kwa hiyo kile kinachopatikana, kwa sababu itakipatikana labda bilioni 3 labda kwa mwaka au kwa miezi 6, bado si fedha ndogo, wakati ule mtaji ukiendelea kubaki pale pale wa bilioni 20.
Labda kwa mtu ambaye ana wasiwasi pia, kwa upande najaribu kuangalia uhalali wa kile kitendo.
Aha.
Tumeona pale inatumika ni hundi ya Equity Bank. Ni miongoni mwa benki ambazo zina heshima kubwa hapa nchini. Huwezi kwenda kutumia hundi yao mbele ya hadhara, Watanzania wanaona kitu ambacho ni feki. Kwa hiyo naamini kama kuna inawezekana bado haijakamilika, nadhani Equity Bank watakuwa pia nao wamekubali hundi yao kutumia. Kwa mimi sina wasiwasi kwa benki ambayo ina uaminifu kwa jamii, lakini pia kwa uaminifu mkubwa ambao bodi ya wadhamini wa klabu ya Simba wamekubali na kwenda kulibariki lile. Murtaza Mangungu mwenyekiti amekwenda amelibariki lile, na heshima kubwa ambayo Mo Dewji anayo, si dhani. Mimi naamini kwamba ni kitu ambacho kipo. Ila wasiwasi wangu labda ni kwa sababu gani imechukua muda mrefu namna hii, lakini kwa hapo kwamba
Wasiwasi tena imechukua muda. Si ilikuwa bado wanapambana na taratibu
Ile
hapo ndo wasiwasi ndo ulikuwa kule,
Sababu ule ni mchakato.
mchakato.
lakini kwenye hili sidhani.
Alafu fedha ile shehe B20 sio tu, sio kama miaka 2000
Alafu sio unaweka kama unaweka 2000 tu. Lazima ujiridhishe.
ile B20.
Lazima ufanye nani inayotosheleza.
Ujiridhishe.
Yaani pesa yako ina security kiasi gani? Sio unaweka tu.
Ni kweli, unajua ni heri uchelewe unapokwenda lakini ufike kuliko uharakishe alafu ukapotea njia.
Yeah.
Yeah.
Mo anasema ameweka bilioni 21. Tunathibitishaje?
Ameweka akaweka 20.
Hapo sasa ndo tulikuwa tunahitaji retirements.
Za matumizi.
Ametumia bilioni 21.
Hapo ndo tulikuwa tunahitaji retirements.
Tunathibitishaje kama ametumia bilioni 21?
Tusubiri mkutano mkuu mwaka huu.
Wanaopitisha mapato na matumizi na kujua ni wanachama na kwenye mkutano mkuu.
Ni wanachama.
Nafikiri ndio sehemu sahihi ya wenyewe kupeana taarifa za mapato na matumizi ya hizo bilioni 20.
Hiyo bilioni 3 iliingia mwaka huu iko wapi?
Tulikuwa kila mwaka.
Iliingia mwaka huu kwenye nini?
Si kwenye bajeti ya mwaka huu, lazima kwenye bajeti hiyo inaonekana kwamba kuna bilioni 3 ambayo haitokani na
Lakini kingine Priva, tusijadili kama vile watu ambao watu hujui chochote. Ile ni timu day to day na matumizi.
Na mimi bana, na mimi kwenye mpira yani yani
Na matumizi ni wamesafiri wale kwenda kwenye nchi zaidi ya ngapi, camp, kuna bonus zilikuwa zinaahidiwa, kuna mishahara ile yani ile ukishaita kambini tu kinachotafunwa pale ni fedha.
unajua yeah.
Na ituzuii pia kuhoji Rwambano
Sasa
Yeah, haizuii.
hiyo michakato ya hizo bilioni 21 alizotumia kwenye misingi ya ile transparency ya uwazi.
Yeah. Ni kweli.
ndio maana walikuwa
Ni kweli.
Kwa maana, kwa sababu maswali yanakuja wapi? Maswali yanakuja katika nadharia ya kawaida tu. Miaka 4 bilioni 21 amesema ametumia. Mnaanza kuuliza statement za ukaguzi wa fedha za klabu ya Simba. Unajua katika dhana ya kawaida kwa yule mtu ambaye haelewi chochote, ina maana huyu mtu bilioni 21, ina maana Simba walikuwa ni kama yatima, hawana vyanzo vyote vya mapato. Ina maana walikuwa hawatumii fedha yao kabisa.
sasa hiyo ni ya upande wake, hajazungumza Simba General,
Bana. Yani kama
Ndio tumueleweshe yule ambaye ni wa mwisho, ambaye
kazungumza upande wake alichokuwa anatoa.
yani
anaamini kwamba Simba walikuwa wanapokea fedha tu kutoka kwa Mo pasipo wao fedha zao kujulikana zinatumikaje.
Simba nao wana revenue zao ikiwemo gate collection ambazo wanapata kama klabu imecheza quarter final imepata pesa.
Almost 1 billion walikuwa wanapata kwenye quarter.
Yeah, kwa hiyo fedha ya Simba inaingia vile vile, lakini pia yeye ameeleza fedha ambazo zimetoka mfukoni au kwenye miradi yake kwenda kwenye Simba kwa miaka 4.
Kwa bilioni 21 za Mo plus fedha za Simba ambazo hatujui wametumiaje katika miaka 4 ya Mo.
Yeah. Yeah.
Hapa kuna maswali mengi sana hapa.
Inawezekana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kuna kitu lazima tujiulize.
Kwani wasiwasi unatoka wapi?
Hichi Mo ambacho anakisema Luambano, mimi sina wasiwasi.
Kwenye mpira mimi sina wasiwasi na hela hizo, kwa maana kwamba kwa namna ambavyo Simba wamekuwa wakiishi na kujaribu kushindana na timu za Afrika, sina wasiwasi na matumizi ya fedha kwamba inawezekana ni matumizi ya kuongeza sifuri, kwa maana kwamba Sasa hivi Simba inasafiri kutoka Tanzania inakwenda kuishi labda Afrika Kusini, inaishi kama Ahali ambavyo wanaishi. Huwa tunawaandalia Ahali hapa hoteli, wanasema hii hoteli wanapeleka labda Watanzania wanaoishi hapa, wanawaambia nendeni pale, watu wakijua kama ni wachezaji, lakini na wao wanajihudumia. Kwa hivyo gharama zinaongezeka. Simba sasa hivi imekuwa ikicheza mechi utasikia bonus ni kama mishahara ya timu zingine kwa mchezaji kwa mwezi anapata. Kwa hiyo nadhani matumizi ya Simba yamekuwa makubwa na wanapaswa kuangalia ni namna gani wanaweza kukava bila kutegemea hizi hela ambazo zinasikika.
zinatoka nje kwa mtu.
Yani wewe unatoa kwa sababu ya mapenzi. Kuna siku wewe ni binadamu unaweza ukashindwa kuzitoa au mambo yanaweza yasikuendee vizuri ukashindwa kutoa na matumizi yameshakuwa juu, tutaona bakuli linatembea hapa. Kwa hiyo kikubwa badala ya kuanza kuhoji ametoa shilingi ngapi au ameongeza sifuri ngapi, tuangalie sasa Simba kama Simba inawezaje kwenda huko kuweza kukava hizo kosti na kujiendesha.
Kujiendesha bila kutegemea hela kutoka kwa mtu.
Na of course mimi nakubali kwamba mfano mrahisi, investment ama udhamini ambao Yanga walikuwa nao hivi karibuni kwa misimu takriban mitatu minne, walikuwa hawapishani sana na Simba kwenye investment zao. Lakini kuna kipindi tuliona Yanga walikuwa wanahangaika na investment zile zile ambazo tunakuwa tukiziona, get collections zinakuwa ni zile zile, mdhamini mkuu ni yule yule, pesa zinazotoka Vodacom ni zile zile, lakini alichokuja kukiongeza Mo Dewji ndo kitu ambacho kilisaidia kwa kiasi kikubwa Simba ijitofautishe na vilabu vingi hapa nchini. Ndani ya misimu minne, Edgar Kibwana, mataji 9 ambayo Simba imepata kupitia mafanikio makubwa ambayo yanatokana na investment ambayo imefanyika. Lakini kumbuka pia Simba Super Cup, Edgar, Simba Super Cup iliyopita.
Mimi ndio hapo nipo tofauti na nyinyi wote. Yaani mimi hamjanielewa pointi yangu ya msingi. Sio mnaelewa? Simba kama Simba wana vyanzo vyao vya mapato
Ndio, havitoshi.
Yeah.
ambavyo tunaweza tukavikadiria. Of course, regardless kwamba havitoshi. Tunaweza tukakadiria labda vyanzo vyao vyote vya mapato. Tuseme labda ni bilioni 4.
4 tuseme.
Inawezekana labda sikumuelewa huyu bwana mwekezaji kwa kauli yake. Ukisema umetumia bilioni 21 kwa miaka minne, ni wastani wa bilioni ngapi?
Kwa miaka minne.
5.
5.
Bilioni 5 kwa msimu.
Na point.
Na point. Maswali lazima yatakuja katika hali tu ya kawaida, lazima yatakuja. Kwenye mizania ipi? Kwa mizania ya kwamba mimi labda ningetegemea angesema pamoja na Simba kuwa na vyanzo vyake vya mapato, mimi nika top up. Kwa maana Simba wana vyanzo vyao vya mapato ambapo wanaviweka kwenye mzunguko wa maisha ya kila siku ya klabu. Yeye akatop up kwa mahitaji ya klabu na namna ambavyo yeye na bodi ya wakurugenzi walivyokubaliana kuiendesha klabu. Lakini maswali yanakuja vipi? Yanakuja kusema kwamba nimetumia bilioni 21 za Simba plus uwekezaji wa bilioni 20, katumia bilioni 44. Ndio maana mimi swali langu la kwanza, justification ya hiyo bilioni 21 ni ipi? Swala la kwanza. La pili, Simba kama Simba inabana vyanzo vyao vya mapato vikoje katika kuhakikisha, katika kuhitaji pia msaada wa mtu mwingine kutopa fedha?
Hebu tu
Yani pale labda ambacho pengine unachojaribu kuoni Edgar, Mo ameeleza kile yeye alichokitumia ndani ya Simba, hajaeleza matumizi ya Simba.
Sina shaka hilo.
kama Simba
Ukija kwenye matumizi ya Simba ya jumla yatajumuisha hadi hayo fedha za hizo za vyanzo vingine. Kaeleza fedha yake yeye aliyokuwa anaitoa kwa Simba. Sasa hiyo vyanzo vyao, hiyo sasa ndio nasema turudi kwenye mkutano wa matumizi.
Mapato na matumizi.
Yeye kaeleza fedha yake aliyotumia ndani ya Simba, kwa sababu inakuja anatakiwa asajiliwe chama, labda ndio milioni 700.
bonus za mechi milioni 500.
Kutoka bonus za mechi milioni 500. Sasa ile ni fedha anatoa yeye, yes, hajaitoa kama Simba Club. Sasa yeye kazungumza fedha aliyokuwa anatoa yeye, hajazungumza fedha iliyotumika kwa klabu ya Simba. Kwa hiyo ukija kwenye fedha iliyotumika unaweza kukuta ametumia bilioni 30 kwa hiyo miaka minne.
Kwa miaka 4.
Sasa hiyo bilioni ngapi ndio unaweza kukuta umechakata hiyo vyanzo vyao Simba sasa vya mapato na
What if alikuwa anatoa kama mkopo?
Basi
Akasema
angesema sasa.
angesema pale kwamba nimekopesha,
Angesema. Lakini yeye kasema nimetumia, hajasema nimekopesha.
angesema nimekopesha.
Tutakesha.
Ndio maana amesemaje? Ni kama baada ya kusema ametumia akatania kwamba nikisema na wadai bilioni 21 sitakuwaje.
Itakuwaje?
Kwa hiyo hajakopesha.
Uzuri ni kwamba Simba si inafanyiwa auditing na kila mwaka wanatoa mapato na matumizi yao.
Hivyo wanatoa
Tukienda tukikusanya leo hii tukipiga mahesabu tu ya haraka haraka kwa mwaka, Edi ya Kibwana, Simba inaingiza how much kwenye vyanzo vyake vya kawaida kwa haraka haraka tu?
B inafika.
Bilioni 3 sidhani kama zinaweza zikafika. Lakini ukienda kwenye budget za Simba kuna wakati nafika mpaka bilioni 8, bilioni 7.
Siwezi kulizungumzia hilo kwa sababu sijaviainisha, lakini
Ni obvious. Kibwana, ni obvious. Kwa sababu mkataba mkubwa wa Simba ni ule mkataba wa kampuni yao ile ambaye ni mdhamini mkuu. Ndio mkataba mkubwa milioni 900 kama sikosei. The rest huku ukija ni milioni 200, 300, 200, 300, 200, 300. Of which hata ukijumlisha bado hufiki kwenye bilioni 3. Sasa kama ni bilioni 3, nenda na budget ya bilioni 3 kapambane kimataifa.
Una uhakika havifiki bilioni 3?
Edgar Kibwana. Kwa mahesabu ya haraka haraka.
Sababu tunazungumzia timu ambayo ndani ya miaka hiyo minne imecheza quarter final ya Champions League mara mbili. Na kuna bonus ya hizo fedha.
Piga mahesabu ya safari moja. Piga mahesabu ya safari moja hapa kwenda Afrika Kusini na kurudi.
Asili ya hizi timu toka zimeanzishwa zinaishi kwenye maisha tegemezi.
Toka hapa kwenda Misri na kurudi. Ya mifuko ya watu.
Haziwezi kujiendesha zenyewe.
Kwa udhamini.
Zinaishi kwenye nguvu ya fedha ya ziada kutoka kwa watu kuleta.
Fadhili.
Na ndio maana siku ikija financial fair play ikisimama kabisa nda
FFP.
tunatafutana milango ya kutokea.